Vipi kaka?
Ni bwana fresh kabisa.
Salama.
Usalama upo.
Nyuso za furaha, tunaona watu mmeamua kuzama baharini kabisa.
Ndio maana tunawaambia, yani hapa ndo unapata tofauti ya Eliza na Ahmed Ally.
Eliza?
Na Ahmed Ally.
Eliza ni nani tena jamani?
Yule sijui Jumatatu si ndo leo, si ndo kaenda kuapishwa, anaenda kuapa kubadilisha jina. Aitwe Eliza.
Alisema Eli bana.
Kaeka Eli afu kaeka dash dash dash.
Dash dash.
Kwa hiyo sisi tumemalizia za. Kwa hiyo ndo unapata utofauti kwamba unajua Ahmed Ally ni mtu wa tofauti sana na idara yake ya habari. Sababu pale idara ya habari ile imeshiba pale. Kuna Ahmed Ally ndo mkuu, kuna Mr. Chiko pale, jitu linalojua kuyakata maji, mwenyewe umemuona alivyokuwa anaingia majini.
Hatari.
Kuna Tobias, wote hao wanajua kuyakata maji, watoto wa kusini, watoto wa pwani. Kwa hiyo kitu alichokitengeneza yani kinaonyesha kabisa kwamba Simba ni timu tofauti sawa na timu zingine, especially hiyo upande wa pili.
Zingine.
Ubunifu hawana. Yaani wametambulisha kama hawajatambulisha. Yaani wanatamani waanze kama hawajatambulisha.
Wametambulisha?
Si umeelewa? Alafu mpaka sasa hivi mnyama hajatangaza wachezaji. Yaani vituko tu, wanafanyiwa vituko tu. Kila akitambulisha mchezaji sisi tunatoa. Wameanza kutambulisha mchezaji wa kwanza imetoka namba 29 7 na ngapi? Kodi hiyo.
Ana 25.
Ikaizima, ikamzima ule Conte, si nani Conte. Hapo akatupua na tetesi ya Kante kwamba hatukumuhitaji Conte, tumemuhitaji Kante. Wametupia tena mchezaji mwingine wakatupia namba 6. Umeelewa? Jana wametupia tena vichezaji vyao vingine vya Kizanzibari vile, wanatangaza walikuwa wanatambulisha mchezaji jana. Wametupiwa masuala ya nini?
Kutoka London.
From London to nini? To Dar es Salaam. Unajua?
Simu zinaita.
Ni hatari.
Hatari.
Ndio maana ukaambua Simba ya kimataifa. Ndio maana nikamwambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi?
Ziko chini.
Chini. Kwa sababu vitu vinavyokuja ni vikubwa mno. Usikae ukamsikiliza mtu hata mara moja. Sikiliza na angalia Simba inafanya kitu gani. Lipia hapo ya Simba, umeelewa bwana? Kaa attention, subiri nini kinafanya nini kinafuata. Hivi vyote ni yani vionjo vya Simba tu. Tayari Yanga wameshashiba. Si umeelewa?
Ni vionjo.
Yaani vionjo tu. Kodi 29 namba 7, 25, kodi namba 6, wamewekewa pale pad ya nini? Ya kolu ile. Tayari watu wamevurugwa. Alafu leo mwamba sasa ameshuka na kitu kingine. Watu wameenda baharini kwenda kuchukua kisanduku cha nini? Cha usajili. Mosi unajua mtu wa kusafiri safiri Dubai, Mo sasa hivi anatoka na buti yake. Kwa kile kidude kile alikitupa baharini. Akaamua nendeni mkakitafuta. Watu wameenda wamekitafuta, kisanduku kishafika, watu washakitafuta, ishatolewa tolewa chumvi, watu ndo wanahangaika sasa jinsi gani ya kukifungua kuanza kutoa kodi za nini? Za wachezaji na hatimaye tuanze kutambulisha. Kwa hiyo ile tayari ni ubunifu ambao tayari mtandao yote imechafuka sasa hivi. Yaani sasa hivi hakuna Conte, hakuna sijui nani, sijui mchezaji gani wala nani wala nani, kila kitu kimefanya nini? Kimezimwa. Ndio ujue ukubwa wa Simba. Yaani huu ndio ukubwa wa Simba. Si umeelewa?
GB, tuizungumzie hii posti ambayo hadi imetoka ina masaa 10. Ukitazama zile like tu 81,000, lakini komenti zake zipo kama 10,000. Share tu watu 914. Lakini naomba nikisome ambacho wamekiandika Simba ili utupe kodi zaidi. Huko kimeenda kusakwa kitu gani hasa? Simba wameandika kama ifuatavyo: kutoka kina kirefu cha bahari ya Hindi, sanduku la usajili 2025 2026 limewafikia watu wa Republic, kitengo cha habari na mawasiliano Msimbazi. Mabibi na mabwana, sasa tuko tayari kushusha Simba hatari wa kula maadui wa nchi kavu na majini au matopeni. Wakaweka emoji ya chura pale. Tunaenda kukutana na vitu gani kwenye hii kodi?
Kwani chura anaishi wapi? Siku matope. Timu inayoishi matopeni ni timu gani?
Mimi sijui bana.
Timu ambayo jengo lake mpaka sasa hivi alipo halina namba, linaishi katika sehemu hatarishi ni timu gani?
Jengo halina.
Singida wako nchi kavu. Umeelewa? Azam wako nchi kavu. Chamazi huko. Timu zote KMC wako Kinondoni nchi kavu. Sasa wewe tafuta timu gani ambayo inaishi sehemu hatarishi, sehemu ambayo matope yanapatikana mengi na mpaka sasa hivi nyumba zote zishabomolewa, imebakia ya kwao. Ni timu gani? Ina maana ni hawa timu ya Eliza. Umeelewa? Timu ya Eliza ndiyo timu ambayo ina vyura wengi kule, ndo watu wa nini wa matopeni. Kwa hiyo msimu huu wakae tayari. Na lile sanduku Lina silaha za maangamizi, silaha za hatari.
Sanduku.
Lina silaha za maangamizi, silaha za hatari. Silaha mbili zinatoka South Africa.
Silaha mbili hizo.
Zinatoka South Africa. Hizi silaha unatakiwa lazima uwe mbunifu na uwe mzuri katika mbinu, katika kuzitumia na uwe na elimu nazo. Si umeelewa eh? Na ndio maana mtaalamu mwenyewe naye anatokea kule kule. Kule kule alikosoma yeye na kule kule ndo kaenda kuchukua hizo silaha. Kwa anafahamu jinsi gani ya kufanya nini ya kuzitumia hizi silaha. Silaha zingine zinatokea hapa hapa ndani. Si umeelewa eh?
Silaha zinatokea ndani.
Ehe, moja inatokea upande wa kusini. Kusini mwa nini wa mkoa wa Dar es Salaam. Si umeelewa eh? Chamazi huko ndio silaha moja inapotoka.
Chamazi.
Ehe, nyingine inatokea maeneo ya karibu na kwetu, maeneo ya Mbweni Mbweni huko. Unamjua?
Nipe hizo kodi mo.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo silaha tunazo kule zinatoka silaha mbili.
Silaha mbili.
Moja inakaa kwenye milingoti mitatu, moja inakaa mbele ya milingoti mitatu. Zimetokea huko wilaya ya Kinondoni huko, Mbweni Mbweni huko.
Moja kwenye milingoti mitatu.
Umeelewa? Moja inakaa kwenye milingoti mitatu. Si umeelewa? Moja imetoka Afrika Magharibi. Si umeelewa? Chuma kimoja kimetoka Afrika na Magharibi huko.
Hicho ni kiboksi tu kilichoenda kusaka kule chini.
Hicho kiboksi tu. Sasa hichi kiboksi ndio hapa unapata tofauti ya nani? Tofauti ya Eliza na tofauti ya Ahmed Ally. Nilishawaambia Ahmed Ally amebuni vitu vingi na anaendelea kubuni. Kabuni tukazindua jezi wapi? Mlima Kilimanjaro, akaja akaiga. Mimi nadhani hata hii Eliza anaweza akaiga hii. Umeelewa? Mwakani utasikia na yeye anaenda baharini, si kwenda kutafuta si kombe, si kutafuta nini. Umeelewa? Kabuni jezi tumeenda kuzindulia wapi? Mikumi. Si umeelewa? Kabuni kispika, kabuni Beach Bonanza. Sasa hivi kaja na mpya. Kisanduku cha nini? Cha usajili kinapatikana baharini.
Cha usajili.
Watu wameenda wamekitafuta na wameogelea live. Tumemwona Chiko anavaa maguo yale nini, wanatumbukia baharini. Wale ni watoto wa pwani. Sasa wewe mtu mpale anaweza akaingia majini. Kuna bahari kule, sana kuna bahari. Kiingia baharini safari yako ndio imeishia hapo hapo. Lakini leo unapomzungumzia Ahmed Ally, pwani, Mtwara huko. Ukimzungumzia Chiko Mpemba kwao. Ukimzungumzia Tobias Mtwara. Si umeelewa? Kwa hiyo watu wote kitengo cha habari cha Simba ni watoto wa pwani. Na wana Simba wenyewe ni watu wa pwani. Hata mimi sasa hivi ukinipeleka feri pale kwenye pantoni, jiachie na jiachia ng'ambo ya pili nafika. Umeelewa? Lakini sasa huku upande wa pili Same. Gonja huko, Gonja kuna bahari, kule kuna maziwa tuna vitu vidogo vidogo.
Hatari.
Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yenye ubunifu mkubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani ubunifu wake. Ingekuwa timu nyingine na hii Yanga unajua alitegemea wakishaanza au kutangulia nini?
Kutambulisha.
Kutambulisha na hizi propaganda zao walizotuwekea, Mo hana hela, Mo kasusa kutoa hela. Kwa hiyo moja kwa moja watu wa Simba tungeumia, lakini sasa kakutana na watu wa Simba ni watu welevu, wana mainfluencer wazuri, wanajua kuwaasa wenzao na kuwatuliza, na hatimaye sasa hivi yani Yanga utafikiri hawajatambulisha mchezaji. Yani mpaka sasa hivi. Kwanza mashabiki wao hawana raha. Ile namba 6 ndio inawanyima raha kabisa. Yani hawaelewi. Na namba 6 tushamshatoa wasiwasi. Sio Faisali namba 6. Inawezekana Faisali akaja huko akapewa namba nyingine. Hiyo namba hiyo ina kodi hiyo Dar es Salaam to London.
Dar es Salaam to London.
Sio umeelewa?
Kodi mpya.
Dar es Salaam tu ndio namba 6.
To London.
Yaani mdhamini anayekuja anatokea Uingereza.
Sio Faisali tena. Hatari.
Mtengenezaji wa jezi anatoka Italy. Sio umeelewa? Yaani hivyo ndio vitu ambavyo anaituletea nani?
Ni mbele zile.
Anaituletea Mr. Jayrutty. Yaani hapa ndo unapata ukubwa wa Simba. Huwezi ukawa timu namba 5 barani Afrika alafu ukawa na vitu vidogo vidogo, lazima ubunifu wako uwe hali ya juu. Jezi sasa ikitambulishwa jezi ndio nakwambia kabisa Yanga ndo inapotea. Yaani msimu ujaanza Yanga anaanza kupotea mapema. Jezi ikitambulishwa, hiyo jezi ya Simba mimi nimeiona kwa macho hivi.
Umeishuhudia.
Kwa macho physically hivi.
Haijawahi tokea.
Umeelewa? Jezi haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea tangu hizi timu zianzishwe. Kwanza kile kitendo, umemwona bosi kwanza alivyokuwa na confidence. Unajua, umemwona Jayrutty. Jayrutty watu wengi. Sawa? Walikuwa wanajua labda ni mzungu fulani au ni mtu katokea labda wapi, South au Italy au wapi. Jayrutty ni Mtanzania halisi kabisa.
Mbongo.
Umeelewa? Na shule alizosoma Jayrutty ndizo alizosoma GB 64. Azania anatambaza. Yaani kama mimi nilivyopita. As a boy form 1 mpaka form 4, Tambaza 5 na 6. Na Jayrutty hivyo hivyo. Umeelewa? 94 ndo anaingia Tambaza.
Wakati mimi nishatoka hapo kuna miaka miwili mimi nishafanya nini? Nishachomoka. Lakini sisi wakati tuko 5 pale, nakuja kwenye shule yangu Tambaza Plepo nilikuwa nafanyia wapi? Azania. Natoka Tambaza Plepo nafanyia Azania na kina Shaffih Dauda. Jayrutty ndio yuko form 1 pale. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ndani ya Azania. Muangalie UI. Mwanamuziki mkubwa, muangalie Mwana FA sasa hivi waziri. Waangalie kina Adamu Mchomvu, Shaffih Dauda. Wote ile ni product ya Azania. Muangalie Mangungu, product ya Azania.
Hatari.
Umeelewa? Muangalie Juma Kapuya, Azaboi ile. Si umeelewa? Kwa hiyo Azaboi imetoa vitu vingi vikubwa na vyenye uelewa mkubwa. Kwa hiyo Jayrutty ndio maana nawaambia wana Simba, Simba ipo kwenye mikono salama. Kwanza yeye mwenyewe ni Simba. Wakati tunagawana kipindi kile, watu wa Simba huku wa Yanga huku, Jayrutty yuko upande wa Simba. Kapo kadogo. Mwaya mwenye akili nyingi. Umeelewa? Na kaanza kuwatafuta maisha akiwa yuko shule, yuko form 2. Tayari ameshaanza harakati za kutafuta maisha. Umeelewa? Sio utajiri wa kulisi kwamba eti kaulisi sijui kwa babu yake sio ni kitu ambacho amekitafuta mwenyewe. Kwa hiyo tuna mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba ndio ameishika Simba yake. Na ndio maana hivyo unaweza ukatoa ahadi kama zile. Yaani wewe kama you need a profit. Umeelewa? Unaweza ukatoa ahadi kama zile. Basi tu peke yake bilioni 3.7. Utampata mzabuni huyo yupi? Huyo aliwachua jezi kabisa bwana, GSM jezi za kwako hizo. Kashawanunulia hata basi jipya. Sio anatembelea Yutong ya milioni 200 ile. Ya single tire.
Hatari.
Umeelewa? Lakini mwamba Isla, unajua Isla? Yaani basi la Simba likitua hapa Oktoba ni basi ambalo hakuna timu yoyote East Africa ambayo inalo. Na Afrika inawezekana kwa matatu manne.
JB, kabla hatujaje kumzungumzia Jayrutty na mambo mengi ambayo amezungumza kwa Simba, hebu tuje kwanza, inakuwaje Simba mnachukua wachezaji bure? Mmeshusha kibegi cha maana pale, watu wametikisika tayari, lakini bado taarifa zinakuja kutoka kwamba mnachukua wachezaji bure. Jonathan Sowah inatajwa kwamba mmepewa kutoka Singida Black Stars bure kabisa. Simba imekuwa ni timu ya kuchukua wachezaji bure, ndio mmefulia kiasi hicho BGB?
Unajua kuna timu inashindwa kujibrand. Si umeelewa eh? Yaani inashindwa kujibrand. Ndio maana nikakwambia ubunifu wa Eliza Ahmed Ally. Ahmed Ally anajua jinsi gani ya kuibrand timu yake. Simba yenyewe inajibrand. Sasa kuna timu ya upande wa pili, yani kujibrand kwao lazima waichafue Simba. Si umeelewa eh? Hivyo unaweza ukapoa mchezaji kama Jonathan Sowah bure. Kama Kagoma walimshindwa, walitaka kutoa milioni 30, wangeweza kumsajili Jonathan Sowah.
Kagoma walimshindwa.
Milioni walitoa milioni 30, Simba akapita na 300. Yaani 10 times. Simba inamilikiwa na tajiri namba 1 East Africa. Na hii yote kutaka kuprove kwamba Mo hajatoa hela na Mo hataki kutoa hela Simba. Mo baili. Sasa watawaaminisha vipi watu ikiwa mtu kashatoa bilioni 2? Mchezaji walisema wenyewe, huyu mchezaji anauzwa bilioni 2.6, yani dola milioni 1. Mwakambia huko huko huyo huyo bilioni milioni 1 dola ndio namtaka mimi. Sasa walivyoona ameshachukuliwa, sasa propaganda zao sasa kuwatoa na Simba mchezoni. Bado wanajisumbua. Sisi what we check, we just checking about Sowah. We have a Sowah. Kwanza walianza na propaganda kabla ya hii, walianza na propaganda kwamba Sowah hana nidhamu. Kwenye mpira hakuna nidhamu. Mpira una nidhamu kakwambia nani?
Mpira kuna nini JB?
Umeelewa? Yaani nidhamu ya uwanjani on the pitch ndio inayotakiwa. Lakini sio huku mtu anafanya mambo yake nje ya uwanja au anataka kuipambania timu yake, anaona refari anaonea. Ndio nidhamu za Sowah. Sowah ni mtu mmoja pisi sana kama unakaa naye. Mimi nimekaa naye juzi kati hapo. Umeelewa? Yaani ukiwa unakaa naye ni very polite man. Anaongea na kila mtu. Si unaona amempaisha mpaka engineer baba yangu. Sasa huyo mtu hana nidhamu kama anatambua engineer ni babake. Umeelewa? Nidhamu za Sowah zinaangaliwa uwanjani akiwa refari analeta ujinga ujinga. Kwa mfano kama yule mechi na Yanga, refari anaipendelea kabisa Yanga. Umeelewa? Ndio maana amefanya nini? Ameamaki. Umeelewa? Hata ukija ile mechi ya klabu bingwa wakati wanacheza makundi Yanga na nani na Medeama, refa anaona ujinga anaoleta ndio yule ndio, yani wakati anaipambania timu yake ndio utamjua Sowah ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo mimi mchezaji wa vile ambaye anakuwa na hata akipoa ready lakini kwa niaba ya timu, huyo ni mchezaji.
Ina maana he provide good commitment to the team. Na mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. If you don't have a good commitment, you never get a succession in football.
Kutoka hadharani afisa habari wa Singida Black Stars na kutoa kauli kama hizo kwamba wamewapa Sowah bure, na tayari imeingia makubaliano kati ya timu na timu, lakini pia timu na mchezaji. Unadhani hii inaleta taswira gani?
Kwanza makubaliano ya Sowah sio ya timu. Yule ni mchezaji wa mtu. Si umeelewa eh?
Mchezaji wa mtu.
Ehe, Mwigulu alikaa na Mo kwa sababu ya ni heshima. Si umeelewa? Lakini yule mchezaji ameuzwa na kampuni yake Ghana. Si umeelewa? Na Sowah aligoma kuja kuichezea Yanga. Lengo ilikuwa yule akija hapa dirisha dogo aje Yanga. Lakini kitendo cha Yanga kumfanya vile Okra Magic. Okra Magic ni Mgana. Au umejisahaulisha kwamba amezulumiwa milioni 264?
Yalipo kwani?
Si umeelewa? Mpaka kesi imeenda wapi? Imeenda FIFA.
FIFA
Bernard Morrison ni mambo aliyofanyiwa na Yanga. Hawa ni binadamu, na niliwaambia mimi kipindi kile mambo anayoyafanya Yanga yanapelekea hatari ya wachezaji wengine kuwakataa. Hivi kweli wewe striker ambaye nusu msimu mechi 13 goli 13, hapo uniambie una shida naye?
Hana nidhamu.
Yaani Dube uliokuwa naye msimu mzima amecheza dakika 1900 sijui na ngapi, goli 13. So amecheza nusu ya dakika za Dube, goli 13 hizo hizo. No goli la penalti. Hapo uniambie wewe muhitaji Sowah. Sasa utakuwa taila. Mwamba aja amenipromise juzi, amenipromise 20 plus goal within a Simba.
Msimu unaokuja.
Kikubwa nilichomwambia bwana red card, akanambia hakuna hizo, inategemea na timu niliokuwa nacheza. Siwezi nikachezea timu kubwa nikawa na nidhamu niliokuwa nayo. Mimi nimechezea Medeama timu ndogo, nimechezea Singida timu ndogo. Naenda kucheza timu ya maisha yangu, timu ambayo niliokuwa ni ndoto yangu kuichezea. Na anakwambia ninaelewa kabisa kwamba nikichezea Simba simalizi misimu miwili, mimi hapa lazima niende wapi? Niende Ulaya. Kwa hiyo ndio ninachokitafuta mimi, I find a way.
Daraja.
Where shall I be? Huyu ndo nani? Ndo Sowah anaongea.
Soa.
Sasa wewe mtu akikwambia Simba kapoa mchezaji bure, sisi wenzio tushawazoea. Yaani hawa wazoea propaganda. Si umemsikia mpaka Ali Kamwe? Ndio maana tunakwambia huyu ni tofauti, Eliza ni tofauti na nani? Na Ahmed Ally. Huwezi ukaongea vitu vya kijingajinga kama vile kwamba vya bure vinaponza, vya bure vinaponza. Wewe kuna mchezaji wa bilioni 1 na bilioni 2.6 unaweza ukapoa bure? Umeelewa? Alafu wanampakazia nani? Wanampakazia waziri wa nani? Waziri wa nini wa hey.
Miguu.
Yule sio mchezaji wake, yeye ni mlezi wa Singida. Yule mchezaji amekuja, amesajiliwa na uongozi wa Singida kwa miezi 6. Tena amefanya kuomba Jonathan Sowah kwamba bwana, naomba nije nifanye nini? Nikae hapo nusu msimu niangalie pa kwenda. Kwani wangapi pale wameenda? Kuna wangapi walienda Tabora? Tabora wa Nigeria wale. Wengi si wameondoka, shapata timu nyingine Kaizer Chiefs wengine wale. Ndio wachezaji wa West Africa sasa hivi walivyo. Kwa hiyo Simba wamemalizana na Medeama wenyewe wenye mchezaji wao na kampuni yani inaomiliki Sowah. Lakini kwa Singida alibakisha miezi miwili tu. Sasa ile miezi miwili ndio Mo akaenda kuongea na Mwigulu, bwana, hii miezi miwili wakamaliza biashara imesha, lakini dola 400,000 sawa, dola 440,000 wamechukua wale wa Ghana kule wenye kampuni wenye mchezaji wao. Alafu Sowah mwenyewe amechukua dola 150,000. Sasa wewe plus hapo how much?
Hakuna ubure.
We going to get 1 billion and point something. Kwa hiyo hakuna cha bure. Umeelewa? Ingekuwa cha bure hao wangemchukua wao. Wao jua ndio wamezoea vya bure. Sisi hatujazoea vya bure. Sasa Ali Kamwe kauchokoza moto. Huyu Eliza kauchokoza moto.
Kauchokoza.
Tuangalie sasa Simba na Yanga nani alozoea vya bure. Tunaanza kwenye uwanja on the pitch pa. Achana na hizi sajili. Mashabiki wao washaingizwa bure mara ngapi? Simba anaingizwa bure. Sisi hatuingizwi bure. Wao ndio wamezoea kuingizwa bure. Sisi tunalipa viingilio. Mechi ngapi wameingizwa bure? Ushasikia mechi ya shirikisho au klabu bingwa Simba wametangaza Mo Dewji au Azim Dewji au nani kiongozi wote kwamba jamani ingieni bure uwanjani, mageti yako wazi. Hii Simba kila each and everything you must use your money so as to support our team. Si umeelewa? Haya, ukija kwenye sajili Aziz Andabwile wamepelekwa bure. Muda Siliaya anatoka Azam alikuwa free agent bure. Maskini ya Mungu hajampata signing fee mwaka huu ndio maana unaona aligoma. Ndio mwaka huu kaambulia signing fee. Lakini alikuwa alipwa mshahara tu. Si umeelewa? Ndio maana akamtaka Kagoma kwa staili ile ile Israeli Mwenda Si unaona alivyomdanganya? Kapelekwa kule kwa mkopo. Sasa hivi Zeli Mwenda anataka mkataba asajiliwe apewe signing fee. Hawana hela. Dogo karudi Singida. Duke Abuya bure katoka Singida. Kwa nini Singida tu? Sasa wewe inakuuma nini? Hata kama Simba kapoa bure mchezaji mmoja. Wewe ushapoa wachezaji karibu ni sita. Faisali walipoa bure. Sasa nani anazoea bure? Wao waliumia wapi? Sasa anasema bure inauma. Wao waliumia wapi? Au wao wamezoea? Wao wamezoea.
Tayari.
Eh? Kwa hiyo bure Simba sisi hatujazoea vya bure. Yaani kuanzia mashabiki mpaka viongozi wetu. Na ndio maana tunaishi kulingana na hali ya uwezo wetu. Hela yetu ya usajili msimu huu bajeti bilioni 3 basi itabalansiwa hiyo hiyo. Wataletwa kina Paoma Lijobe. Sasa hivi boss karudi, hela ipo, tunakula vinono. Baba alikuwa yupo, tukawa tunakula dagaa. Umeelewa? Lakini kikubwa Sowah amesajiliwa kwa pesa taslim bilioni 1 na ushehe. Si umeelewa?
Hey, tujamaliza hilo.
Ehe.